Haya, number one. Kwa jina Lomos Jakababa wana. Will Raila Amolo Odinga support William Samoei Ruto or Rigathi Gachagua or asimame? Kama kawa 2027 Raila Amolo Odinga Baba the six, upende usipende. Na nimeona saa hii ndio 2027 ndio Raila Odinga kuna chance kusiri hizo miaka zote hajasimama. Kitu ya kwanza, Mount Kenya Rift Valley wanapigana, nataka wapigane bana. Nataka kuambia venye Raila Odinga anakuwa president ya hii Kenya. Hii mambo ya AU tunawafunga tu macho juu tumejua Raila Amolo Odinga sijui kama atapata, lakini mimi naomba Raila Amolo Odinga, baba, wache kuenda AU, kuna chance, simama 2027 juu Raila Amolo Odinga ni mjanja. Raila Amolo Odinga ikifika 5 years akuna chance tatu kuwin, draw na ingie. Raila ni mjanja, akilose ako sawa, akiwin na watu win, hiyo penye itawin tutakuwa hapo, hatuna stress. Hata tukuwe namba last, lakini tutakuwa kwa serikali. Niambie serikali yoyote yenye hatujai kuwa ndani. Lakini mtu mzuri kabisa ni William Samoei Ruto, ametupea CS mingi yenye hatujai pewa. Sio kama Kibaki alitupea nusu, hatukupiga kura, na Ruto ametupea serikali full.
One minute, dakika moja.
So 2027 kulingana na mimi, kulingana na maoni yangu, Ruto sio mjinga. Atasema Raila Amolo Odinga, baba yangu, hii kitu naona kama imenishinda, wacha nikusupport, nikuachie ukuwe president ya hii Kenya.
Time imeisha almost.
Hey, niongeze dakika moja tafadhali.
30 seconds.
Tunataka kidogo na nitamu, kidogo na nitamu.
30 seconds.
Asante sana Mr. Speaker kuniongeza hii nafasi. Leo macho yote ilikuwa kwa Rigathi Gachagua. Sema atasamehewa. Atasamehewa,
Atasamehewa.
atasamehewa.
Watamforgive.
Watamforgive.
Hiyo.
Simple and clear. Wewe Musa juu kizungu nimeongea Kijaluo.
Omosh malizia line imeisha.
So ningependa kuambia watu wa Mount Kenya, watu wa mlima, tulimalizana nyinyi. Na saa hii ni mnaharibu wakati yenu. Mnaharibu wakati. Na hii baba Raila Amolo Odinga. Bwana Raila ni mjanja.
Omosh malizia number 2.
Kitu Raila Amolo Odinga anaweza ona kuwa amekaa chini.
Ni mimi.
Hata Ruto aingie.
Wacha malize.
Mr. Speaker,
Na 45. Omosh.
mimi nitakufa na wewe utakufa.
Kupiga. Wewe ni maiti
Hakuna kifo ya mzee, hakuna kifo ya kijana. Sisi wote tutakufa. Lakini ukitaka kutoa for example, toa for example na mtu mwingine.
na ndugu yako.
Ama susu yako.
Lakini sio unatoa for example ati Raila Amolo Odinga ni mzee atakufa. Kumbafu wewe.
Kwani atakufa?
Wacha niende kwa mada Mr. Speaker. Nimesikia watu wanasema ati ODM
Chama cha
inataka kutoa Wetangula. Mnafikiria Wetangula ni mjinga?
aya na yeye Musa wewe uko na
Mnafikiria Wetangula ni mjinga? Wetangula ni mjanja. Hata mwenyewe anataka atoke, anapelekwa cheo ya juu. Nyinyi mnapiga mdomo hapa ati Wetangula, ati Wetangula anatolewa.
Cheo, cheo. Cheo.
Wetangula akitolewa, Wetangula akitolewa anaenda huko kuchukua nafasi ya Koome.
Ya vice
Sio ODM, hapa si mambo ya ODM. Kama ni mtu wa Jubilee, ongea mambo ya Jubilee. Kama ni mtu wa UDA, ongea mambo ya UDA. Wewe ukuja wewe ni mtu wa Jubilee, unakuja kuongea ODM. ODM kuna viongozi wa ODM, kuna viongozi wa Jubilee. Wewe kuja hapa mimi nimekuja kuongea microphone na wewe kuongea mambo ya Jubilee.
Piga Joho, nataka kupiga Joho leo. Songa.
Ongea kwa mambo ya Jubilee yenu.
Mrabu huyu atajua.
So, hii mambo ya kuja kutuambia hapa ati imefika wakati ati wakati wa vijana.
Ati sasa anafanya in discipline. Discipline gani?
Sijakataa.
Songa, huyo Joho atajua juu leo.
Ni wakati ni vijana wataongoza. Hata mimi ni kijana, Nuru, mimi ni kijana.
Maliza, niko na Joho.
Kwani mimi ni mzee? Wewe ni mzee, wewe sio kijana.
Nataka kuuana na Joho.
So Mr. Speaker, tukue kwa microphone, tuheshimiane.
Joho ati yeye ndiye anaweka discipline Kenya. Aende wewe kwao ma.
Ken. Pay attention hapa.
Tuheshimiane.
Nataka kuongelesha Joho.
Wacha huyu amalize, utaongea.
Tuheshimiane. Tuheshimiane.
Omosa alishaongea.
Kuna watu wengi wanaenda choo na jina la Raila Amolo Odinga.
Very good.
Jina tu yake, jina ya Raila Amolo Odinga, jina yake,
Ameongea hapa juu ya Raila Amolo Odinga. Yes. Ameongea leo juu ya Raila Amolo Odinga. Juu ya Raila Amolo Odinga.
jina ya Raila Amolo Odinga,
Na anang'eke ng'eke hapa.
Ngeke ngeke nini?
jina ya Raila Amolo Odinga, jina ya Raila Amolo Odinga ni kazi.
Anguka nayo. Hiyo ni kampuni kubwa kushinda hii inaitwa aje
Hii ya design.
Jaribu kuongea, tuache tusidanganyane hapa.
hii Adani. Jina ya Raila ni kubwa kuliko Adani.
Bwana tuache niongee bwana. Unaweza kuja hapa uongee kwa jina ya Rigathi Gachagua, je, itakuwa
Hata ukipata followers 10 kuja nikulipe pao.
ati wewe unakuja kupewa shilingi 10, atakuja hapa atusema Raila atakufa. Kumbafu wewe.
Mama yako atamtangulia.
Yaani wewe mama yako, ama wewe baba yako.
Boss na kwani hata kufa swali.
Kwani imekuwa Raila imekuwa matusi?
Nani Raila? Raila ataenda mbinguni hivi.
Mimi kitu najua kitu yoyote yenye iko hapa duniani yenye inapumua
Kukufa naye atakufa. Atakufa.
atakufa.
Hata Raila.
Raila peke yake ndiye atabaki. Huyo ni God the Holy Spirit ataenda hivi.
Na kwa nini nasema Raila Amolo Odinga atakufa saa hii? Raila Amolo Odinga amezika Moi.
Kaja jiuni giwes.
Raila Amolo Odinga amezika Kenyatta.
Jiuni giwes.
Amezika Saitoti.
Raila Amolo Odinga amezika Kibaki.
Amezika Joho.
Amezika Joho.
Kivuitu.
Amezika
Amezika Kivuitu. Amengoja kuzika Gachagua.
So mambo ya kukuja hapa kutuambia mambo ya Raila Amolo Odinga.
na Ruto.
Penye Raila Amolo Odinga ametoa Kenya, hata mama yako hawezi toa Kenya.
Angeruto kumi sasa hivi.
Hata baba yako hawezi toa Kenya.
Chebukati anangoja.
Unakuja kwa hapa Raila kufe. Kumbafu wewe.
Hey, kumbafu naye inahit sana.
Hiyo mimi na hii kumbafu na kumbafu.
Ali Hassan Joho, wacha nitusi Ali Hassan Joho.
Ah, ngoja.
Kifo naye itafika Omosh.
Ali Hassan Joho.
Mwarabu huyo.
Omosh, mbona unakasirika na baba?
Ai bwana.
Ali Hassan Joho hawezi kuja hapa kutuambia ati analeta discipline Kenya.
Siku ya baba ikifika imefika.
Ah bwana,
Muoga.
Discipline gani yenye huwezi leta Kenya?
nini sasa unaongea?
Mimi siwezi
Peleka Oman kwenu.
Ken wa TikTok.
Sisi hatuwezi ongozwa na mzungu.
nimejipanga hapa.
Ndio ni wetu.
Nimejipanga.
Ya Ken hii yako ni mbaya bwana.
Haya.
Try kidogo.
Mimi
Hii ya Ken ni nini bwana?
Wamelisema hapa kuhusu team discipline.
Yeah.
From tomorrow we are enrolling the names of those who will participate. If you are interested, kindly forward your name. But vikwazo ni kuwa you must be a youth, meaning 35 years and below.
Omosh, can you move out? Can you speak to Kiswahili?
Yeah.
If you are above 35 years, we are sorry, you are out of our bracket. So from tomorrow, we'll be enrolling the name.
Okanga. Me and Okanga we are out.
We'll be enrolling the name of those who will participate in the program so that we kick out
Okanga is 50.
Mr.
indiscipline and we become team discipline.
President, which kind of program? Oh, team discipline.
Lazima uwe na discipline, na kama hauna discipline basi utatudhihirishia ya kwamba umeanza kubadilika ama tayari umebadilika, you are now disciplined so that we continue with you.
Oh.
And I think some sort of indiscipline is slapping people, stripping yourself naked, abusing others, all this sort of indiscipline lazima tuziache ndio tufanye nini?
Thank you. Abongana made.
Team discipline.
Tujoin team discipline. Asanteni sana.
Haya.
Thank you very much.
Ilikuwa.